Ya watu, uwafundishe kinachotakiwa hapa duniani, wanahitaji nini watu na wanahitaji waishi vipi.
Ndio.
Nilikuwa naelekezwa hivyo. Kwa hiyo pale nilipoweza, nimejifunza makuu sana mengi. Mimi mwanangu babu, sipendi kabisa kabisa kuona mtu anashurutishwa kupoteza uhai wake bila sababu, halafu nikija kutizama sababu ya kupoteza uhai wake ni nini, ni kitu ambacho kiasi kwamba hata yeye huyu anayempoteza mwenziwe haridhiki nacho, bali analazimisha tu ampoteze mtu. Kwa nini usijisikie wewe kama unaweza kuua mtu, mwanao usiue? Na kama unaona huruma, kwani una tofauti gani na yule mwanao? Una tofauti gani na huyu? Au wewe una tofauti gani na huyu unayemua? Unachukua nafasi gani? Kwa hiyo kitu kile pale roho yangu huwa inashikwa na simanzi sana. Ndio maana namwombaga pali kiteta ngongora kia kwa chabumba ngamba mwika mwika kida kata ngongo dinga hupa kamba tikani ngomba mwika. Ninasema mimi nainama Mwenyezi Mungu mwika mwika Mungu Mungu Mungu, naomba ninaangukia mambo yako ya dunia haya yanayofanyika huku, nirudishe nishuhudie hayo, uli nirudishe nishuhudie amani. Ni kama ufundishaji hawa watu. We mwenyewe baba ulishindwa ukamwomba Lusiferi, ulimpa mambo mengi sana ya ulimwengu huu, ukampa ujuzi wa kutengeneza haya masimu, akatengeneza magari, meli na kadhalika, lakini kulitengeneza jiwe kama lile la mwana Marundi pale ambalo tayari nilikuwa naongea nalo pale, na nguvu za mwana Marundi zikijaa pale kwenye lile jiwe tukufu, hawa wameshindwa. Lakini Mungu Lusiferi huyu akapewa Jehenamu, kwa maanake ulishindwa kumwezi ukamtosa Jehenamu. Sasa Mwenyezi Mungu, mimi ni binadamu, ninajawa na huruma sana, na ndio maana ile siku niliyopata tukio lile la wilaya yangu hii la matukio ya huyu mtu waliomu wa, kubuja waliomua huyu, nywele zangu zilisisimka, nilijisikia vibaya sana. Kwa nini matukio ya ajabu yanatukia katika wilaya hii ya Madaba na katika halmashauri hii ya Madaba, na halafu tukio la namna hii leo linachukua siku zaidi, asikamatwe hata mtuhumiwa mmoja? Hii serikali imelala ni nini hii? Nikajionja kwamba hii nia yao yote ni kumpaka malkia wangu Samia matope, kwamba hawezi urais, hawezi uongozi, hana vyombo vya habari, hana masidi, hana vyombo vya upelelezi, hana. Kwa nini washindwe kukamata watu? Hapana, kwa sababu ninajua viashirio na vyenye nguvu, ndio nikakupigia simu mwanangu, huku kuna moja mbili tatu, ungana na wanafamilia wanayumba. Leo mwenyewe umekuja kujionyea, na hii ni kutokana na mimi kujali ubinadamu, kumjali binadamu na kuwajali binadamu na kuujali ubinadamu uliokuwa halisi. Tinda tindanditopanda liongola kange liko vyatango wili mene chabumba kalongo anjira titando nenga mpomera kila tunduka chabumba kali mikakati pendelo nikaduta ilumu kake lero ngabura ikulyache akaka kahumira kuibanti akaka kahumira kumilima yomwe kite akete chulumanyani tewe katubumbira ruhumbi alo leo katubumbira ruhumbi litaba yetu hanja danda ngibete hanja danda gila tuwote kadutai lumo lero mboko lenja kukibaliki a agulemwa. Mimi nasema Mwenyezi Mungu wote ametuumba, jina letu ni moja tu, binadamu. Uwe mzungu, uwe Mwafrika, uwe Mwarabu, uwe Mchina, uwe nani, binadamu. Jihesabu na vidole vitano, una nini? Kuna sababu gani wewe unaua mtu unafukia, alafu unachukua nguvu za kupoteza mtu kama kuku tu, eh? Kwa nini? Hii roho mimi imeniuma, ndio maana nilikupigia simu ngongolo kwa chomo ngomba mwika.